Tunataka tushirikiane kikamilifu, na ushirikiano mzuri ni wa kiuchumi, na hasa kwa sababu watu wetu wote tu wamoja. Tumezungumza pia kuhusu kuongeza kapasiti ya mizigo inayopitia kwenye bandari ya Dar es Salaam na Mtwara. Kwenye mwaka 2015 kapasiti ya mizigo iliyokuwa inapita Tanzania ya Malawi zilikuwa tani 107,000. Mwaka huu zimefika 367,600 hivi, zimeongezeka karibu mara mbili na nusu. Tunataka ziwe nyingi zaidi. Katika mashirikiano haya tulionayo kati ya Malawi na Tanzania, biashara ndiyo itakuwa basis kubwa ya kuleta biashara kwa ajili ya watu wa Malawi na kwa ajili ya watu wa Tanzania. Mengi tumezungumzia juu ya Joint Permanent Commission kwamba ifanye kazi yake haraka, yale pending mambo kama 7 ambayo yamechelewa yafanyiwe kazi haraka na nchi zote mbili zikutane na kuyamaliza. Tumekubaliana kushirikiana katika mambo mengi, madini, mambo ya uvuvi, mambo ya biashara, mambo ya immigration, na ndio maana tunazungumzia juu ya kuharakisha kujenga kwa one stop center ambayo inasaidia kukusanya mapato kwa wingi na yametusaidia sisi kama alivyozungumza Mheshimiwa Rais. Lakini tumekubaliana pia mashirikiano ya kati nchi mbili katika swala ya revenue collections. Sisi tulipoingia collection ilikuwa milioni 800 hadi 850. Sasa collection imepanda mpaka trilioni 1.9 kwa mwezi. Tunataka hii experience tuwape wenzetu wa Malawi ili waweze kucollect vizuri, lakini pia kupunguza yale makosa.